Maendeleo ya Basketball Tanzania. Mimi ni Karabani, head coach wa Stein Warriors. Tunaendelea na hizi webisodes, episodes, whatever you want to call them, podcasts, I don't know. Whatever unataka kuita wewe ita, lakini tunaendelea. So, maendeleo ya kikapu Tanzania. Maswali, swali nililopata ambayo nimeona ngoja nije hapo kuongea na nyinyi ni swali ambalo linasema tutaendeleaje na basketball Tanzania wakati team bado zinaleta wachezaji kutokea nje zikitaka kwenda kucheza nje, zinaleta coaches kutokea nje zikitaka kwenda kucheza nje. Maana yake hatutengenezi basketball hapa Tanzania, hatuendelezi basketball Tanzania, tunategemea kupata wa nje kwenda nje. Sasa unajua, it's interesting katika hiyo kitu, au sijui, let me rephrase hilo swali, tutapata maendeleo aina gani kama sisi wenyewe tunashindwa kuendeleza kikapu chetu hapa nyumbani? Tunaleta wachezaji kutokea nje, tunaleta coaches kutokea nje. Ukiniuliza mimi sikataliani na kuleta wachezaji kutokea nje, sikataliani na kuleta coaches kutokea nje. I think ni kitu kizuri. I think ni kizuri. Ukileta unaleta ideas mpya, unaleta vitu vipya, ukileta watu kutokea sehemu tofauti tofauti. Lakini sehemu ambayo mimi leo kidogo natofautiana na vitu vinavyoendelea kidogo ni kwamba unakuta wachezaji wanachezea timu wanaipeleka mpaka pale sehemu ambayo iko tayari kwenda nje, alafu sasa hapo ndo coach mwingine anakuja au wachezaji wanakuja wengi sana. Kwangu mimi naona hiyo ni changamoto, haileti maendeleo hapa Tanzania, inatuzidi kutuvunja hapa Tanzania, kwa sababu kitu kinachotokea watu hatujisukumi zaidi kuendeleza wachezaji na coaches nchini, kwa sababu tunategemea tuendelee vile vile tunavyofanya kila siku. Tukihitaji kwenda kucheza internationally au kimataifa, tunaleta wachezaji wa kimataifa, sio wachezaji wa Kitanzania, kwa sababu wachezaji wa Kitanzania hawawezi. Ndio maana yake hiyo. Kwa ina maana kwamba hatuweki nguvu yetu kuendeleza kuleta maendeleo kwa wachezaji hapa Tanzania. Ndio maana yake, plain and simple. Na kwangu mimi hiyo ni changamoto. Naona tukifocus zaidi kuendeleza coaches, kuendeleza our officials, our marefa, kuendeleza wachezaji, game itazidi kukua. Na hata hapo ukileta mchezaji kutokea nje anakuwa integrated na wachezaji wetu hapo, anacheza kwa muda mrefu. Sio mchezaji anakuja kama vile mercenary, anakuja kucheza only mechi mbili tatu, kwa sababu tukienda kule nje tunapigwa haraka haraka, tunarudi nyumbani, alafu anaondoka zake, amekula zake, au amepata opportunity kucheza katika mechi za kitaifa, experience anairudisha nyumbani kwao. Hiyo experience haiji hapa. Wachezaji wetu, coaches wetu hawapati hiyo experience, kwa sababu hiyo experience ni everything, ni everything. Ukijifundisha ufanye nini, ni theory tu mpaka iwe practical. Practical ni kitu kingine. Kuna theory na kuna practical. Kwenda kula kupata hiyo experience, hata tukifungwa ni kitu kizuri, kinatuletea maendeleo. Tunaelewa kwa nini tunafungwa. Wale wachezaji, wale coaches, katika kufungwa unaondoka na kitu ambacho kinaweza kutusaidia ukirudi nyumbani huku unatufundisha, unasema bwana, mimi nimekutana na hiki na kile na kile, ambayo inakuwa inatusaidia hapa. So mimi ndio tatizo langu. Tatizo langu sio kwamba kuna wachezaji kutokea nje au wachezaji wacha waje hapa Tanzania, walete haya maendeleo, wacheze hapa, wacheze katika ligi, wacheze mpaka mwisho, wakae na timu zetu, wanaleta maendeleo. Lakini sio wale wachezaji wanaokuja kucheza mechi mbili tatu alafu wanaondoka, na coaches ambao wanakuja wanafundisha tu timu ikishafika katika level ya juu kwenda kucheza nje alafu wanaondoka. Hapo tunaumiza maendeleo ya kikapu Tanzania. Mimi ndio ninavyoona namna hiyo. So kwangu mimi suggestion yangu itakuwa ni jamani, tu focus zaidi na team zetu na coaches wetu na officials wetu kujaribu kubadilisha. Hata tukirudi nyuma, lakini tutarudi nyuma hatua moja, tutaenda mbele ya hatua tatu. Lakini tukiendelea hivi hivi, tunatafuta wanasema instant gratification, tutazidi kuchapwa na tutazidi kuendelea na ile brand yetu ya basketball ambayo bado inashindwa kucompete kimataifa. Kwa hiyo maendeleo ya Tanzania hapa kikapu yatahitaji tuwaendeleze watu nchini hapa, sio kuendeleza wachezaji wa nje na kuwapa hizo experience wachezaji wa nje ambao wanachukua hizo experience wanazirudisha huko walipotoka. So mimi ndio naona hivyo katika Katika maendeleo au kuleta wachezaji au kuleta coaches kutokea nje. Hiyo ndio take yangu. Tunaendelea, njoo na maswali, tutaongea tu hapa. Your boy